Kwa nimwambie nani? Na wewe kwa msumbufu sana, ndio wakati wa kusumbua na mimi huu. Wewe wakati unakuwa unakunya mavya mafungu mafungu, unakunya kunya hapa, unakunya hapa, unakunya hapa. Mimi niko napigwa sana makofi. Nikunawishe, nikusafishe. Sasa wewe ni wakati wangu mimi na mimi nitambe. Wadogo zangu mpo. Haya, baba alete hela.
Ah, sasa kaka, mimi hela mimi naitolea wapi sasa hizi? Kama hela hiyo ushaichukua yote imeisha. Mimi hela nyingine naitolea wapi kaka?
Unasemaje?
Naitolea wapi? Kama umefanya mambo yako huko wewe unakuja tena mimi hela naitolea wapi?
Unatoleaje? Ha, kwa mimi nizalilike. Na nyie mpo. Asubuhi yako. Wewe unataka niingie mwenyewe nichukue. Ngoja wewe hela unayo, sio kwamba hela huna. Wewe hela unayo, wewe mgumu mgumu mpaka nitumie nguvu. Sasa baba, wewe si hela una eh? Mimi sina daiwa. Kwa mimi nizalilike na wewe upo, si ndio?
Yaani
Ah! Unataka mimi nizalilike?
lakini kaka, hiyo mimi unajua mawasiliano ambayo nayatumia huko ofisini. Sasa nikipigwa na watu ofisini itakuwaje?
Kama unaona ni umuhimu wa kutoka mawasiliano, utakuja kutoa pale kwa Muha. Nashuka bondeni hapa. Na nikitemka kwenye marubaini pale juu. Njoo pale sasa utakomboa simu yako. Umenielewa eh? Hey, ni wakati wangu wa kutamba. Sitaki mimi ujinga huo. Mimi naweza mimi nimekuleleni. Wewe uninyanyase, dada yako ananinyanyase na mimi nitatambia wapi? Ni wadogo zangu, lakini na mimi nitambe bwana. Sasa baba, ukichelewa tu kuleta, nimeuza. Haiwezi, ni ujinga, siwezi kuvumilia hata kidogo. Njoo kule.
Mambo kwema, habari za siku?
Poa, kwema. Nzuri za siku.
Ah, freshi. Ah, vipi biashara zenu? Mbona mmepotea sana sasa hivi siwaoni?
Ah, pale tulihama sasa hivi dada alihamishia kibanda chetu kule chini chini huko.
Na, kwa hiyo genge pale mmehama, kwa hiyo hampo tena pale.
Ndio.
Da, maana yake napata shida sana. Unajua nilikuwa nishazoea nikija pale nini nachukua mazaga pale. Sasa hivi yani nafunga safari naenda mbali mpaka yani inanichosha mpaka nikawa najiuliza rafiki yangu wameenda wapi?
Tulihama muda mrefu.
Na. Kwa hiyo vipi huku ulikuwa unaenda wapi?
Anaelekea hapo chini kidogo, dada ameniagiza. Kuna mzigo kaniagiza hapo chini.
Basi si vibaya kama utaniachia mawasiliano yako, nitakuwa nakupigia unaniletea mazaga pale nyumbani, mboga mboga, nyanya, mavitunguu nini. Si unajua tena mimi kuja kule kidogo itakuwa kipengele sometime nakuwa nimetingwa sana.
Ah. Sasa hapo sijui tunafanyaje. Maana mimi sina simu, mwenye simu ni dada. Labda nikupatie namba ya dada.
Si vibaya, itakuwa ni vizuri. Maanake utakuwa unaniletea mazaga pale nyumbani pale. Sometime nakuwa niko busy sana na kazi. Si unajua tena. Okay.
Aya, sawa, tutaonana.
Haya, poa basi.
Aya, poa.
Haya.
Baba wa kiume. Baba umetisha. Ujue sisi kuzaliwa mimi kwa najua mimi nilikuwa msomi. Sasa basi tu nilogwa. Unajua familia yetu sisi ni wasomi. Baba umetoka umeenda pale. Walivyokuona tu wanatemeka temeka. Nikajua kibaba kimeingia. Ulipoingia kibaba pale, ulipoingia pale umeotisa tisa pale. Watu waka, wenye si meka huku nimeka. Sasa muona mdogo wangu. Yeye nimegundua Dar es Salaam hapa waoga wanaogopa maskari. Wakati maskari wapumbavu tu. Baba
Sikia kaka, unajua maskari sio wapumbavu.
basi nimeteleza.
Alafu unajua utofauti wa kule kijijini na huku. Kule kijijini wanaendekeza sana ushirikina. Ila huku mjini wanawaheshimu sana maaskari kwa sababu ndio wanaolinda nchi yetu.
Ah, kweli. Hata mwenyewe nimetoka tumeteleza. Ah, nyinyi mnafanya mnanyasi wakubwa mnalinda nchi. Lakini askari huko ukienda nyumbani, ukienda Msanga, askari wanaogopa raia. Ah, kule balaa, ukienda vurugu, au umelogwa. Umepewa nazi, umepewa busha. Sasa wengi wanaogopa kule hata kupewa vibusha. Sasa baba, hapa ujio wangu sasa hivi hapa. Ujio wangu hapa baba. Umeona pale kwenye pale kwa Muha pembeni hapa. Kuna kale kale wale wanao vibaa vibaa pale kuna grocery.
Sasa pale baba, kuna binti pale yupo pale. Ana balaa, ana makalio. Ana makalio, makalio.
Sasa naye kaka naye umri huo unaendekeza vitu kama hivyo nini sasa eh?
Hujamuona? Ah, ana makalio. Ana makalio balaa. Ana makalio hatari. Mtoto kwanza, mtoto yule safi yule mtoto nikikuwa naye mimi yule pale. Sio muda mrefu bwana, misuli imejikunja kunja, nataka ninyoshe nyoshe misuli. Sasa hapa lete nipe nini simu. Nenda pale na kuweka. Wewe si pale umeenda mara kwanza umekupa hata hujatoa hela.
Sasa kaka bwana, sikiza bwana kaka. Kama unahitaji pesa sema nikupe pesa, lakini masuala ya simu mimi ni ya mawasiliano na simu ambayo ni ya ofisini kabisa.
Sasa mdogo wangu mimi nakukubali. Dume. Yaani umezaliwa dume. Wewe baba, jembe. Ujue tukizaliwa kusha kwa mwanaume lazima ufesi matatizo. Umenielewa? Wewe simba. Wakikuona watu wanakimbia wanatetemeka, wakikuona ukitembea toka hivi wanakimbia. Simba kapita. Sasa baba, ukinipa hapa, ukinipa hela hapa, hapo ulikuwa umetisha. Sasa hivi naondoka hapa. Ay, mama, baba tisha, tisha baba tisha. Baba la baba wewe. Ndo tayari. Sasa na wewe. Haya inatoka. Haya, hapa unapata nini sasa? Ongeza na wewe bwana. Mdogo wangu tutagombana.
Ya, nitakosa hela kula na mimi.
Ah, tutagombana mdogo wangu mimi hapa shika hela yako kama shika butaki bana msinipe shika bwana.
Basi.
Ah, na hii sasa nisikiliza net na hiyo ba.
Sasa utaki
Shika hela zako. Shika mama sitaki bana usininyanyase. Ujue baba, ujue wewe mimi nikulea. Nimehangaika kwenye kulea kwako. Ulikuwa msumbufu. Sana. 9,000. Bado. Bado. Angalia sasa.
kama hela mimi naitolea wapi tena nyingine kakaangu eh?
Wenyewe watu wa serikali nyinyi, watu wa serikali hamkosi hela.
Sasa sawa, lakini mimi pesa naitolea wapi nyingine tena kaka eh?
Sikiliza, angalia, angalia bana, angalia mdogo wangu. Mpaka na tulia. Nawe mdogo wangu. Sikiliza. Mimi kaka yako ni stili kwanza, sawa?
Sawa.
Ongeza sasa.
Sasa mimi naongeza nini tena hapa? Sina hela kakaangu, sina hela.
Na nishakwambia mimi na binti mwenye makalio makalio pale. Unafikiri sasa mimi nitafanyaje? Eh?
Huko sasa ni uonevu kaka, hata kama umenilea lakini sasa kunipelekesha kama hivyo eh? Inawezekana ujue sasa mimi nina mambo kibao nataka niyafanye eh? Nataka kama hivyo na wewe upo hapa nanili, upo hapa mjini, lazima pia tuangalie baadhi ya mambo nayo yafanye eh, unatakiwa kula wewe eh.
Kona kusimanga. Ah, kona nyanyasa.
Mimi sikunyanyasa kakaangu, sikusimanga kakaangu.
Ah, unanisimanga. Ah, unanisimanga na hela yako. Chukua hela. Chukua. Chukua hela.
Sawa, mimi nimekupa, mimi nimekupa kaka hiyo.
Wewe unisimanga. Chukua hela yako. Chukua hela yako. Chukua hela yako.
Nimekupa.
Unataka kunyanyasa?
Basi nikipata nyingine nitakupa. Kwa sasa hivi mimi sina hela.
Sasa asa baba. Kama usinisimange na vihela vyako bwana.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Wewe unalingia cheo chako sitaki mimi. Hapa kwangu sitaki cheo bwana.
Sawa.
Sawa? Sitaki cheo bwana. Cheo huko kwenye mambo yenu huko mambo ya serikali. Ukija hapo niheshimu kama nani?
Kaka.
Sasa unataka kuninyanyasa kwa sababu unipe hela, sijui nini vitu vyao sitaki bwana. Sitaki mimi ujinga huu. Hela yenyewe haitoshi. Sasa baba, sasa kwa umeshaniuzi, unataka kunisimanga sasa mimi naenda pale. Ushatoa hela saa 10 ikifika njoo pale. Saa 10 njoo uje kunitoa pale. Mimi naenda kunywa pombe pale, nikishakunywa naondoka na wewe binti pale. Na nakwambia kile chumba chako iko pale, kipaue kile. Paua, mimi siendi nyumbani huko. Na kaa hapa hapa, paua ile nyumba ile. Ile chumba cha nje kile. Ile kwa ya kwangu.
Sasa utaki kwenda kijijini huku, nafikiri nanilio kule kijijini wataangalia nani ile nyumba iliyobaki kule.
Ah, mbona wewe uendi?
Sasa mimi sina kazi huku mjini.
Ah, basi niache mimi nikae hapa au yeye nikakae kijijini. Hey, sitaki ujinga huo. Na paua hii nyumba, siondoke hapa baba. Nikienda kule unanipa nauli, nikishapewa nauli ya kwenda kurudi na unanipa hela ya kwenda kurudi. Sio kwenda huko huko. Ah, unanisonya.
Mimi sikusoni.
Ah, unanidharau.
Kusoni.
Ah, unanidharau.
Hapana. Sikuzala.
Naona unanisonya tu, mpumbavu wewe. Wewe nitakuomba
Sasa kaka.
vyeo vyako na vitu vingine vya serikali huko hapa hapana.
Sawa.
Koroboi wewe. Mimi nimeachiwa nyinyi wale. Mimi nawaangalia, mimi ndo mlezi, ndo nimebakia kama baba, kama mama. Mnitunze. Mimi nataka nitunzwe. Sio ninyanyasike. Nyanyasika vipi bwana? Na nyinyi mpo. Mna vyeo vya serikali huko, mnakula hela za serikali. Mimi sili, haiwezekani bwana. Sitaki. Kama hutaki leo unaniambia, kama hutaki unataka hutaki sema. Wewe nakaa na mtu gani? Nikaa na mtu ninyanyasike. Wewe unakaa hapa sitaki bwana. Wewe kitu gani? Eh? Wewe vyeo gani? Hapo sitaki vyeo bwana. Sawa? Vyeo huko.
Hapa kwangu bana. Mimi lazima nitambe. Unafikiri nitatambia wapi? Mjinga wewe unakaa hapo bado. Sina kafanyaje unakunyanyasa, unisimame. Kisa eti wewe mwantu huko huko ukikaa hapa sasa. Kila mnapata mihela yenu. Sio ni hela hiyo ni hela.
Uonevu
Hii serikali kuganga.
ni kutumia ndugu vibaya. Yaani ukiona tu mtu ndugu yako kwenye sekta yoyote basi unaamua kuitumia vibaya sekta hiyo.
Ule wapi kuitoa bwana. Uje na yako
Unataka umtumie kila kitu. Sasa unafanya vurugu zako kwa unategemea mimi. Sasa mimi nao unanitengenezea picha gani? Eh?